Uchaguzi wa serikali za mitaa umewadia. Ni wakati wa Watanzania wote kujitokeza na kutumia haki yetu ya kidemokrasia. Serikali za mitaa ni sehemu muhimu ya maendeleo ya jamii zetu kupitia viongozi watakaopatikana na kuweza kusimamia maendeleo ya elimu, afya na huduma za kijamii. Mkurugenzi wa Jiji la Mbeya amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi na ufanisi.
Tuko katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo katika zoezi hili wananchi katika mitaa yao wanachagua viongozi wao ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa. Zoezi hili ni zoezi la kidemokrasia na ni zoezi la kisheria ambapo kila baada ya miaka 5 wananchi huwa wanapata fursa hiyo. Hawa ni viongozi wao wanaosimamia maendeleo na maisha yao katika maeneo yako chini. Kwa sasa tuko katika kipindi cha uandikishaji wa wapiga kura, na kuandikisha huku huwa tunahakikisha watu wote wenye sifa zaidi ya miaka 18, wa raia wa Tanzania wenye akili timamu wanachagua viongozi katika mitaa ile, na tunawaandikisha kwa sababu kila siku watu wanabadilisha makazi na maeneo, na tunapenda watu wachague viongozi wao bila kikwazo chochote. Kwa hiyo tunaandikisha kwa siku 10 watu katika eneo lao kwa ajili ya kuchagua viongozi wao. Sasa hivi tuko katikati ya kipindi cha uandikishaji na karibia kinaelekea mwishoni.
Watumishi wa umma wanashikilia nafasi muhimu kuhakikisha kila hatua inafanyika kwa uwazi, ufanisi na kuzingatia maadili ya kazi, na ni jukumu lao kuhakikisha kila zoezi linaendeshwa kwa uweledi na uadilifu.
Kwa halmashauri ya jiji la Mbeya, msimamizi wa uchaguzi alipokea fedha kwa ajili ya kuwawezesha wafanyakazi ambao watahusika na zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na watumishi hao ni kuanzia ngazi ya jimbo, kwa maana ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, kwa maana ya halmashauri, alafu kuna ngazi ya kata na mitaa. Na maana ya kupokea hizo fedha ni kwamba tuweze kuwawezesha watumishi ili waweze kupata amani, ili waweze kutenda haki wakati wanasimamia zoezi zima la uchaguzi. Kwa hiyo tuna uhakika watakaposhiriki watumishi hao kwenye shughuli zote za uchaguzi, kwa maana ya shughuli za kila siku za uchaguzi, serikali sisi tumepokea fedha ambayo inaweza kuwasaidia katika kutekeleza majukumu hayo. Lakini pia wakati wa utekelezaji wa shughuli zingine, kwa mfano wakati wa mafunzo, semina mbalimbali, lakini pia wakati wa kampeni, bado fedha tumepokea ambazo zitaweza kusaidia ili tuweze kuwalipa na waweze kusimamia shughuli hizo vizuri ili waweze kutenda haki.
Maandalizi ya uchaguzi huu yanaangazia hatua za awali za mchakato wa uchaguzi ikiwemo uandikishwaji wa wananchi kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ikiwa ni msingi wa kushiriki uchaguzi.
Zoezi ambalo tunaendelea nalo kwa sasa katika jiji letu na ambalo pia linaendelea nchi nzima ni zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya kuandaa orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi hili lilianza tarehe 11 Oktoba na litakoma au litafikia mwisho tarehe 20 Oktoba. So far so good, zoezi linakwenda vizuri, wananchi wanajitokeza, wanajiandikisha ili waweze kuwa na haki ya kupiga kura siku ya tarehe 27 Novemba 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa sasa tarehe 26, kuanzia 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba ni wakati wa wagombea kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi na kuzirejesha ndani ya muda huo. Kwa hiyo nitie shime, niwaombe wananchi ambao bado hawajajiandikisha watumie huu muda mfupi uliosalia ili waweze kujiandikisha na siku ya tarehe 27 waweze kupiga kura mwezi wa 11. Na pia wagombea wajitokeze kuchukua fomu za kugombea kuanzia tarehe 26 kama nilivyosema mwezi huu hadi tarehe 1 mwezi wa 11.
Ushiriki wa wananchi kwenye uchaguzi ni muhimu katika kuhakikisha sauti zao zinasikika na maendeleo yanapatikana. Kila kura ni nguvu ya kuleta mabadiliko.
Nahamasisha tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Kila mtu ana haki ya kujiandikisha, ana haki ya kumchagua kiongozi anayemtaka ili akamsemee mbele, akamsemee kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo tuna haki ya kujiandikisha kama Tanzania.
Mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri. Mchakato tulionao sasa ni kwa ajili ya uandikishaji Watu kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni hatua muhimu kwa maendeleo ya taifa letu.
Nitoe rai kwa wananchi wote wanaonisikia waje mara moja katika vituo vya kuandikishia ili wapate haki ya msingi ya kupiga kura.
Rai yangu ni moja. Ya kwanza ni kwamba wananchi waendelee kujitokeza, wale ambao hawajajiandikisha waendelee kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye orodha ya vituo vya kwenye orodha ya wapiga kura katika ofisi za watendaji wa kata au mitaa au kwa lugha nyingine vituo vya uandikishaji. Na pia wakati wa kampeni zifanyike kampeni za kistaarabu na wagombea waweze kunadi sera zao. Alafu tarehe 27 mwezi wa 11 wananchi wajitokeze pia kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua wenye viti wao wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa.
Rai yangu nitoe rai hiyo kwa watumishi kwamba tuzingatie hayo maelekezo ambayo serikali imeyatoa ili tuweze kutenda haki na mwisho wa siku tuwe na uchaguzi ambao utakuwa huru, wa haki na wa kuzingatia misingi yote ya kidemokrasia.
Naomba tuwasihi sana watu watumie hizi siku chache zilizobakia ili wahakikishe wamejiandikisha tayari kwa kupiga kura.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, ujitokeze kushiriki uchaguzi.